Nenda zako na amani, imani yako imekuponya, nenda zako na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninajua unaelewa ujumbe huu. Ni yule mwanamke ambaye alikuwa kwenye mateso na dhiki kwa miaka mingi isiyopungua 12, akateseka kwa maeneo mengi. Na unajua hakuna mtu hata mmoja ambaye akiwa mgonjwa anaweza kuwa na furaha ya kweli. Hata ungemletea kila kitu kizuri, mgonjwa haoni hivyo vitu kuwa ni vizuri kwake. Yeye anasikia maumivu, yeye anasikia uchungu, yuko kwenye huzuni. Kwa hiyo mgonjwa yeyote hawezi kuwa na amani, haijalishi ana nafasi gani, ana cheo gani, ana fedha kiwango gani. Maadamu ni mgonjwa hana furaha, maadamu ni mgonjwa hana amani. Mwambie mwenzako, hakuna mgonjwa mwenye furaha, hakuna mgonjwa mwenye amani. Mnaweza mkafurahia vitu vizuri kweli, mkacheka na kufurahi, yeye haioni hiyo furaha. Hata kama macho yake anatazama, yeye kinachomjia ni ule uchungu, ni ile huzuni iliyo ndani yake, kwa sababu mgonjwa hana amani. Kwa ukikuta mtu hana amani, elewa kuna ugonjwa ambao anakutana nao. Nakumbuka tunaposema ugonjwa, watu wengi huwa wanawaza sana kwa habari, labda una kansa, labda una chevi, labda ugonjwa maanake ni kukosa raha. Chochote ambacho kinakukosesha raha ni ugonjwa. Nakwambia kweli, chochote ambacho kinakukosesha raha, kinakunyima amani, huo ni ugonjwa. Ndio maana watu wengine kwa kukosa furaha, kwa kukosa amani, imetokea kwamba baadaye wakatokea kupata vidonda vya matumbo, baadaye wengine wakapata presha. Chanzo cha presha yake ilikuwa kukosa furaha, ilikuwa kukosa amani, ikampeleka kwenye shida ambayo inaonekana kwa nje. Mwanadamu wa kwanza alipokosa uhusiano na Mungu, alipokata mawasiliano na Mungu, pale pale amani ilikatwa, pale pale chanzo cha mauti kikaingia, chanzo cha ugonjwa kikaja. Kwa hiyo ugonjwa ni alama ya kwanza ya anguko la mahusiano ya mtu na Mungu. Alipojikuta tu yule mwenye nguvu, mwenye uzima, amekatwa kwenye ushirika, amekatwa kwenye mawasiliano, hofu ikaanza, mashaka yakaanza, wasiwasi ukaanza. Mtu anaishi kwenye wasiwasi, kwenye mashaka, siku zote amealika magonjwa. Ndio maana kuna watu wengi kwa sababu ya utungu na uchungu ndani yao wana namna ya huzuni. Mwingine unaweza ukampeleka kwa daktari, anampima wala haoni shida, ana shida huyu, amekutana, wataalamu wanaita ni schizophrenia. Anakuwa mtu ambaye ni double mind, yani anaona vitu wewe huvioni, anaweza kuchekea kitu huoni cha kuchekea hapo, anaweza kalia bila kuwa na jambo lolote la kumliza. Ni shida ilikuwa kwenye nafsi, na ugonjwa wa nafsi, hata ubandikiwe mikono uweze ukatoka kipara, huwezi ukapona nafsi kwa kubandikiwa mikono. Nafsi yako inaponywa kwa kulisikia neno la Jehova ambayo inaleta amani ndani yako, ndio uponyaji wa kweli unaingia. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukapoteza wakati wa kufanya maombi, hata ufunge, unaweza ukafunga na kukonda, ndugu yangu, ili shida hiyo ipate kuondoka. Tatizo ikiwa ndani ya nafsi, awezaye kuikunjua hiyo nafsi ni Jehova mwenyewe. Haleluya, haleluya! Wakati umefika wa kutafuta kukutana na Jehova uso kwa uso, maana amani yako, hata amani ya familia yako, hata amani ya taifa lako haitapatikana kwa sababu ya siasa, haitapatikana kwa sababu ya jeshi, haitapatikana kwa sababu ya uweza wowote ule. Amani ya kweli iko kwa mfano wa amani ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mabegani mwake, Biblia inasema uweza wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Bwana asifiwe. Maanake hategemei jeshi, malaika wote, yeye ni Jehova. Ukisikia neno Jehova, maanake yeye aishie kwa uweza wake mwenyewe. Viumbe vyote ameviumba, hana anachotegemea hata kimoja, vyote vinamtegemea yeye. Pasipo yeye hakuna kiumbe kinachoweza kufurukuta. Ni kwa amri yake, ni kwa neno lake vinakwenda. Haleluya! Kwa ukijikuta umemwacha huyo ukategemea vitu vingine, maanake uko nje ya afya njema, uko nje ya uzima.
Hapa tunamwona mama mmoja, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na uwezo wa kifedha bila shaka, naam, akajikuta na matatizo. Ugonjwa wake ulikuwa kwenye nchi ile, kabila lile, taifa lile na dini ile, ulikuwa unamtenga. Alikuwa na ugonjwa kutoka damu, miaka 12 anatoka damu. Nakumbuka kwa Wayahudi, mtu akiwa na ugonjwa wa namna hii ilionekana najisi. Mtu ambaye ni mkoma au ana ugonjwa wa namna hii anatokwa na damu ni najisi, haruhusiwi kukaa karibu na watu, ametengwa na jamaa zake, haruhusiwi kufika kwenye makusanyiko. Naam, kama ni najisi yote, akipita kwenye kusanyiko lazima kuna kitambaa anavaa, afu anapiga kelele, najisi, najisi. Kwa hiyo huyu akasema kelele za nini? Ngoja nijibakie nyumbani. Kwa akawa nyumbani amesikia habari za mwanamume mmoja, kijana wa Kiyahudi, kijana wa Kiebrania, jina lake akiitwa Yesu. Sema Yesu. Ukisikia neno Yesu kwa Kiebrania maana yake Yoshua. Yoshua maana yake mwokozi. Akasikia yeye ni mwokozi kweli, amepita mahali fulani akakutana na kijana ambaye alifariki tayari, alikuwa ni kijana wa pekee, na naam, akapewa hadithi zile. Wakati watu wamebeba ule msiba wanaenda kuzika, kwa kanuni na sheria za msiba huwezi mtu kabeba jeneza ukasimamishwa njiani, haisimamishwi njiani. Lakini mamlaka yake ni ajabu. Alipoona jeneza akamtazama mama alivyo na huzuni na uchungu, mtoto pekee, wengine wanamtazama sasa ataishiishije? Yesu alimuona akamwonea huruma, akasimamisha jeneza. Wakasimama kwa amri ya Jehova, walisimamisha jeneza. Akawaambia sogea, akasogea karibu ya jeneza, akaita mtoto inuka. Maiti iliinuka. Sauti ya Jehova inainua vilivyokufa. Yawezekana ukawa umekata tamaa, umevunjika moyo kwa sababu ya tatizo lako. Yawezekana tatizo la kiafya au tatizo jingine. Inawezekana ni afya yako tu imeshambuliwa, nafsi yako imeshambuliwa, au kiuchumi. Hata kama umekatishwa tamaa kwa namna yoyote, tamani kwenye maisha yako kukutana na huyu mwanamume wa wanaume. Yeye aliitwa tabibu wa ajabu, tabibu wa karibu. Haleluya! Mtu mmoja aliimba wimbo, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Yeye anamrehemia kila mmoja. Maanake ukikutana na rehema zake, hata kama kuna watu hawakukufanyia rehema, hawakukupenda, walikuchukia, yeye kwa sababu ya upendo na rehema zake, hiyo neema inatenda kazi. Maana ukisikia neema, maanake ni upendo wa Mungu na rehema za Mungu kumfikia mwanadamu. Nataka nikwambie, bila sababu yoyote na hali yako ilivyo, haangalii makosa yako. Cha maana umeonyeshwa hali ya kukosa furaha, ukatambua kwake kunapatikana, ukimwendea utapokea. Bwana asifiwe. Kila ukipita kana kwamba kila mmoja anajua shida yako, anakusema wewe. Ukikuta tu anacheka unasikia vibaya, Bwana nicheka. Kumbe nafsi yako inaongea. Kiasi kuna watu wanatembea nafsi inaongea, mitaa fulani hawapiti. Nafsi imewambia wale watu hawakutazami vizuri, wanakusema wewe. Shetani anakunong'oneza, unaona hawakupendi, hawakupendi. Unadhania upendo unatokea kwa wale watu, na wakati mwingine wanakuambia hapo ulipo bwana wala hapana upendo, njoo huku kwetu utakutana na upendo. Nataka nikwambie, kama upendo uko mahali fulani au katika dhehebu fulani au katika chama fulani, elewa huo upendo ni upendo wa bandia. Maana upendo wa kweli haupatikani kwa mwanadamu, unapatikana kwa Mungu. Na ukiutaka upendo huo, anza kuwa na ruhusu ndani yako mwenyewe, maana upandacho ndicho uvunacho. Bwana asifiwe. Kama wewe mwenyewe huna upendo, unaenda mahali ambapo wana upendo, utawaambukiza chuki, maana wewe ni tatizo. Kinachotakiwa kutana na Bwana wa uzima, Bwana wa upendo aingie ndani yako, ili ile shina la upendo lianze kuzuka ndani yako. Kuna uchungu ulio nao. Siku zote wanadamu huwa wanaambukizana. Ukikuta watu wanafurahi hata kucheka, hata kama hujui wanacheka nini, unavyoona watu wanacheka na kugongea, hebu gonga we mama.
Yaani tayari unavyoona vile, na unashangaa ndani unasikia kucheka. Hujajua wanacheka nini, lakini kwa sababu kucheka kunaambukiza. Mwisho unataka unatembea namna hii hata hujui, hata kama usicheke ya sauti. Unaanza kuona mdomo ulivyo, naweka kicheko kamenywea. Na ukiwakuta watu wanalia, wanalia kweli kweli. Mwingine analia anatembea hata kwa miguu namna hii. Watakaotaki kahuzuni kakulia naye kanaanza kuja. Hujaambiwa nini? Kama wanaume wanavyojikaza kwenye kulia, wanaume mara nyingi hawaliigi. Nasikia tu anaunguruma na anapangusa makamasi. Ujue kilio hicho wanalia kwa ndani ndani. Wanawake huwa mambo yanajitokeza. Nilikuwa ninawaambia wanawake wote, hata uchungu unapokuja, huzuni yoyote, unakimbilia tumboni. Unakimbilia wapi? Tumboni. Ndio maana mwanamke yote akipata tatizo, jambo la kwanza kufanya hapa hamji na nguo eh? Haleluya. Umeambia mtoto wako kumetokea shida, amegongwa na gari, mwanamke afanye chochote kingine mpaka afunge nini? Hajasema hivyo. Akishaweka hiyo gia sasa ndio unasikia cha kusikia. Ndio anakimbia hivyo. Nini? Maana vitu vyote huwa vinashuka tumboni kwanza, anaanza kushughulikia tumbo. Wanaume ndio wababa, vitu haviendi tumboni, mara nyingi vinakuja. Ukiwa karibu naye kama ni mbaba wa mtu, ukiamua kumsalimia mzee, shikamoo, unasikia unashangaa, anadhania yuko nyumbani, alikuwa na kesi yake anaongea nyumbani. Karibu baba, nimesalimia shikamoo. Unasema karibu vipi? Mambo gonga na ujue ndani ya kichwa hakuna trafiki, hakuna kuongoza wazo hili lianze hili lije hili, yamegongana yote. Nataka nikwambie, wakati unachanganyikiwa kwa mambo yanayokukuta, yuko Jehova ambaye ukikutana naye ana uwezo wa kubalansi hata mawazo yako, ana uwezo wa kuweka vizuri fikra zako, sio fikra njema, bali msingi wa neno lake unatengeneza njia. Haleluya! Kuna mambo yanachanganya, wataka utaki, uwe una pesa au huna pesa. Viko vitu ambavyo tunakutana navyo wanadamu. Kuna nyakati unatembea kwenye mambo mazito kiasi kwenye maisha yako usingetamani kuonana na mambo hayo hata siku moja, lakini nyakati hazikai hivyo siku zote. Kuna wakati unabadilika, unakutana na vipindi vya raha. Hata ukitembea unajisikia raha. Hata yani kila kitu kina balance. Ukifika nyumbani kwenye mlo mambo yote safi. Yani kila unachofanya mambo safi, kiasi kwamba ungetamani maisha yote yawe hivyo, lakini maisha hayawi hivyo siku zote. Maisha yanabadilika badilika. Asiyebadilika ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kila wakati tunaalika uwepo wa Mungu ndani yetu, ama sivyo unaweza ukachanganyikiwa. Taifa la Tanzania unaweza ukachanganyikiwa. Uko ugonjwa umeingia ndani ya taifa, uko ugonjwa umeingia ndani ya dini, uko ugonjwa umeingia ndani ya vyama vya siasa. Ni kwa sababu watu hawajamwalika Jehova kwenye tabu zao, wametegemea wanadamu. Hata mama huyu kwenye shida yake alitegemea fedha yake, alitegemea madaktari, alipita maeneo mengi kwa ajili ya kutibiwa. Biblia inasema hakupata kupona tena, madaktari wakawa wamemtesa, kila mmoja ameonyesha ujuzi wake. Hata wanaofanya mazoezi ni wanafunzi wa udaktari, nao wakafanya ujuzi wao, mambo yakatoka, hamna kitu, akabaki nyumbani tu sasa, maana wanamtambua. Hata jina sijishangae walimgeuzia. Na kuna watu walikuwa kwa karibu zaidi naye, ni kwa sababu mambo yake yalikuwa super. Kuna watu wako karibu na wanakupenda kwa sababu sasa hivi mambo yako ni mazuri, afya yako ni nzuri, uchumi wako ni nzuri. Lakini nataka nikwambie, kipindi cha shida na matatizo utamtambua rafiki wa kweli na rafiki wa uongo. Wale watu wa uongo watajikata mmoja mmoja, hawatatokea hata mmoja. Utabaki peke yako, utabaki peke yako. Wanakujia sasa, wanakupenda sasa, maana una sura nzuri, maana una afya nzuri, maana una fedha vizuri, lakini vikiondolewa, vikiondoka, nataka nikwambie nao wameondoka. Mmoja tu anakupenda kwa hali zote, uwe na hali nzuri, uwe na hali mbaya, yeye bado anakufuatilia, yeye bado hakuachi. Huyu mama, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na hali